To hear, let him hear. Hiyo ni Mathayo 11 mstari wa 15 inasema ya kwamba na yeye yule ako na masikio wacha asikie. Haleluya! Na nilikuwa nasema ni asikie nini, ajue nini? Kwa sababu sisi ambao tunamjua Bwana tunajua sauti yake na tunaisikianga na masikio yetu, tunasikianga akituonya, tunasikianga akituelekeza, tunasikianga akinena na sisi, hata akituelekeza kwa njia mbalimbali, lakini sio watu wote wanasikia. Hata ikiwa tuko na masikio, kuna mtu ambaye hasikii, na yule hasikii ni yule ambaye hatambui sauti yake. Haleluya! Hatambui hii sauti ya Bwana, kwa sababu neno la Bwana katika Yohana 10 mstari wa 27 inasema ya kwamba my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ati hawa kondoo wa Bwana wanamjua na yeye anawajua, na wakati wowote anaongea, ananena, wanasikia na wanamfuata. Jioni ya leo nilikuwa najiuliza, je, mimi niko na masikio ya kusikia Bwana? Na sio hii masikio tunaona na macho, kuna masikio ya kiroho. Unajuanga wakati ule Bwana ananena na wewe, unajuanga wakati ule Bwana ananena mpaka na jirani yako, unajuanga wakati Bwana ananena na taifa. Na sasa swali ni sisi, ikiwa ni kondoo wake, tunasikianga sauti? Lazima tuwe kondoo wake kwanza, tujiitanishe na yeye, atuokoe sisi, atukomboe sisi. Haleluya! Na sisi kondoo wake, kwa sababu tunajua sauti yake. Haleluya! Lazima tunaisikia na tunaielewa na tunamfuata. Kwa hivyo wakati ule tunang'eng'ana na Mungu, when we are struggling or striving with the Lord, ni kuonyesha ya kwamba hatujui yeye ni nani, hatujamjua, kwa sababu tungejua yeye na tungeweza kutofautisha sauti yake. Haleluya, haleluya, tungeweza kutofautisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno lake pia hutuambia kwamba Unaweza jiuliza, si niko na masikio? Sio masikio haya. Na hayo masikio lazima uwe mwombaji kabisa, lazima ujitenge kabisa, lazima usameheane kabisa, usiwe na lawama yoyote. Haleluya! Hiyo sikio linaweza fungwa kwa sababu ya yale mambo mingi ambayo tunabebana nayo kila siku, na tunajua neno la Bwana tuambia kwamba leteni hiyo mizigo mizito kwangu niwapumzishe. Ukiweka mizigo miguuni pa Yesu, I'm telling you, sikio la kiroho litasikia. Kuna watu unenewa na Bwana na sauti, na kuna wakati ananena na hawajui. Kuna mtu anaweza sema siku hizi sisikiangi sauti ya Bwana vile nilikuwa nasikia. Lazima urudi kuambia Bwana, nipe sikio la kusikia. Haleluya, nipe sikio la kukuelewa, ati sauti yako nitaitofautisha, nĩngũhota gũthathaũrania, ona ngĩiguaga mĩgambo mĩingĩ nĩngũmenya ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Na yule mtu ambaye Mungu anaweza fungua hii sikio yake ni yule mtu ambaye pia atapenda kusoma neno la Mungu, kwa sababu Bwana akinena jambo lote analipima na hili neno lake. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuwe watu wanapenda kusoma neno, wote gũthomaga kiugo kĩa Ngai, tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩu nĩho wĩiguaga mũgambo wa Ngai. You are reading the word, but your spiritual ear is open, inasikia sauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujiuliza hii, niko na sikio ninasikia? Bwana asifiwe. Hata ikiwa ni mtoto amesema kitu, uko na sikio la kusikia Mungu akinena kupitia watoto? Uko na sikio la kusikia Mungu akinena kupitia mke wako ama mume wako? Uko na sikio la kusikia Mungu akinenea taifa? Bwana asifiwe. Haleluya. Hili ni jambo ambalo nilifikiria leo na nikajiuliza, do I have an ear to hear? Hata wakati ule tunakuja fellowships, hata Sunday service, tunaweza kutana hapa, lakini kule kuna watu hawana masikio ya kusikia. Neno linenwe, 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 baraka zikuje kupitia neno, lakini ikiwa mtu hana hiyo sikio hawezi elewa what is happening. Ataona kama ni Sunday tu ya kawaida ya kukuja, tunaabudu, tunasifu, tunaombewa, tunakunywa chai, tunaenda nyumbani. Lakini yule mtu ako na hiyo sikio ataelewa katikati ya mambo yote tumefanya, Mungu alikuwa ananena nini. Can we pray this evening? Tuambie Bwana atupe sikio la kumsikia, la kutofautisha sauti yake, juu sauti ni nyingi. Bwana asifiwe. Sauti ni nyingi, lakini yule mtu ako na hiyo sikio anajuanga huyu ni Mungu ananena, huyu ni Mungu anatukana, huyu ni Mungu anatuambia tusiende, huyu ni Mungu anasema tujitahadhari, tusibackslide. Hallelujah. And blessed is the man whose instructions comes from the Lord. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ataragwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ataragwo nĩ Mwathani na akamũmũrĩkĩra njĩra ciake. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Mungu atusaidie jioni ya leo. Nataka tuombe tu, tuambie Bwana, ikiwa kuna mahali masikio yetu imefungika, hatuwezi sikia sauti yako, tusaidie jioni ya leo. We need to have an ear that hears in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Because we will not live only by bread and water and meat. Hatutaishi ati juu ya kukula vizuri, kukunywa vizuri, haleluya, kubadilisha diet. No, tutaishi kwa sababu ya kila neno litokalo kwenye mdomo wa Bwana. Na hili neno tu ni kutamkwa. Faith comes by hearing. Imani hukuja kwa kusikia na kusikia kupitia neno la Bwana. Kwa hivyo tunataka tuwe na hiyo sikio ya kusikia ili imani ikuje.
Jesus. We bless your name, O Father, and we honor you. For there is none like you, O God. There is none like you, King of Kings. There is none like you, Lord of Lords. In the mighty name of Jesus. Rabba Sheketa Rakanda Rabaganda. Reke Makato Ribababazina. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, our Father. Hallelujah. Speak your voice in our hearts. Aria kiugo kĩmwe thĩinĩ wa ngoro citũ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na matũ maitũ ma kĩroho maiguĩka. Na ngoro citũ ciamũkĩre kiugo kĩu Ngai.